Kampuni kubwa ya nishati ya Urusi Gazprom imesitisha usambazaji gesi nchini Ujerumani ikiwa ni hatua ya hivi punde zaidi katika mfululizo wa kusitishwa kwa usambazaji wa gesi ambao umechochea shida ya nishati barani Ulaya. Gazprom pia imesema itasitisha usambazaji wa gesi kwa kutoa huduma mkuu wa Ufaransa Engie kuanzia kesho Alhamis baada ya kushindwa kulipia bidhaa zote zilizotolewa mwezi Julai. Hatua ya hivi punde inakuja huku nchi za Ulaya zikikabiliwa na kupanda kwa bei ya nishati tangu Urusi ilipovamia Ukraine mwishoni mwa Februari na baadaye kuzuia usambazaji wake wa gesi katika eneo hilo. Ujerumani ambayo inategemea sana gesi ya Urusi imeshutumu Moscow kwa kutumia nishati kama silaha. Lakini Gazprom imesema kazi ya matengenezo ya siku 3 ilikuwa muhimu na ilibidi ifanyike baada ya kila saa 1,000 za operesheni. Mkuu wa wakala wa mtandao wa shirikisho la Ujerumani Klaus Mueller ameuita uamuzi usioeleweka kitaalamu, akionya kwamba kuna uwezekano ulikuwa kisingizio tu cha Moscow kutumia usambazaji wa nishati kama tishio. Uzoefu unaonyesha kwamba Moscow hufanya uamuzi wa kisiasa kwa kile kinachojulikana matengenezo. Baadhi ya nchi kama vile Ufaransa zimeonya kuwa kuna uwezekano wa kuwepo kwa mgao wa gesi. Umoja wa Ulaya unajiandaa kuchukua hatua za dharura na kufanya mageuzi ya soko la umeme ili kudhibiti bei ya juu chini, huku mawaziri wa nishati wakipanga kufanya mazungumzo yasiyo ya kawaida wiki ijayo. Asia Gamba, Mwanzo TV.